Watazamaji wa Makambako TV, leo hii nipo Makambako kama kawaida yetu. Nimepita mitaani kwa ajili ya kimuhemuhe cha kesho. Kizingatia kesho kuna mechi nzito sana baina ya watani wa jadi. Kesho kama inavyotarajiwa, kesho ni tarehe 30 ambapo kutakuwa na mechi kali ambapo itatakiwa aibuke mshindi kati ya timu hizo mbili. Nazungumzia Simba na Yanga. Lakini hapa nina mashabiki. Kama unavyoona kuna shabiki wa Yanga African na kuna shabiki wa Simba Sports Club. Wote wawili wana ya kuzungumza, lakini kabla nataka nianze kuwahoji. Taanza na mshabiki wa Simba. Kaka, habari?
Salama.
Jitambulishe jina lako ili wawe watangazaji watazamaji.
Mimi naitwa Hamisi Mkumba au Tantatu.
Tani tatu.
Yes.
Hebu unaizungumziaje mechi ya kesho ambayo kesho najua mna kibarua kigumu dhidi ya Yanga African, na unazungumziaje mechi ya kesho?
Hatuna kibarua kigumu, tuna mechi moja ya kawaida sana.
Mechi ya kawaida kama unavyozungumza vizuri sana, unaonyesha
Kawaida sana. Yaani tunapocheza na Yanga kama tunacheza na Njombe mji au mji Njombe.
vizuri sana. Hii inaonyesha namna gani una uwezo mzuri wa kujiamini. Sasa nataka utuhakikishie ushindi. Mmejipangaje ili kuweza kuleta upinzani, kwa sababu tukiangalia mechi kama 3-4 za nyuma mlikuwa vibaya sana. Sasa hivi mnakwenda kukutana na Yanga African ambao kiukweli sasa hivi nao pia wanakuja vizuri. Hem, tuzungumzie mmejiandaje kushinda mechi ya kesho?
Sisi tumejiandaa kwa ushindi. Sisi tumejiandaa kwa ushindi na uhakika hii mechi tutaimaliza mapema sana.
Nitarudi kwako. Naomba sasa nijaribu kumhoji shabiki wa Yanga Bwana Kimri. Mimi nakufahamu kwa jina la Kimri maarufu sana hapa Makambako Stand.
Hilo ndio jina maarufu.
Hem, niambie, kesho mna kibarua kigumu dhidi ya Simba Sports Club. Japokuwa wamekuwa na mechi kadhaa ambazo wamekuwa wakiziharibu hapo nyuma. Tunavyofahamu Simba wanapokutana na watu kama Yanga huwa wanakaza sana. Hem, niambie, mmejipangaje kuhusiana na game ya kesho?
Hakuna kitu rahisi kama gemu ya kesho, kwa sababu udhaifu na mapungufu ya wapinzani wetu sisi tunayajua, kwa sababu ni kikosi ambacho kina wachezaji wenye majina halafu ni dhaifu.
Sawa. Lakini tukitaka kuangalia hapa katikati, Simba wamejaribu kusajili vizuri. Usajili wao unaonekana ni mzuri.
Ndio.
Hata Yanga pia usajili wao ni mzuri. Ninataka kujua na watazamaji pia wangependa kufahamu, mmejipanga vipi kukabiliana na nguvu ya Simba?
Sidhani kama Simba itakuwa ina nguvu, kwa sababu ni timu kama Lipuli, ni timu kama Mbao, ni timu kama timu nyingine ambayo inatakiwa ifungwe na Yanga. Kwa hiyo mimi ninavyofahamu kwamba timu kama ya Simba ni timu ya kawaida sana, ambapo kwa Yanga itakuwa ni timu dhaifu kwa kuona kwamba kasi ya Yanga na kasi ya Simba jinsi ilivyo, kwa sababu hata ukiangalia matokeo ya Simba yamekuwa ni ya kusuasua tofauti na Yanga ambayo wao wanaita ombaomba FC.
Ndio.
Na ombaomba FC siku zote hata shuleni ukitaka kumweka mtoto wa tajiri na mtoto chokola, anayefanya vizuri ni mtoto chokola.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio mpambano kati ya Simba na Yanga kwa siku ya kesho. Mtoto chokola kesho ataibuka na ushindi.
Naona Bwana Kimri unaongea kwa kujiamini kabisa na unafahamu kabisa kwamba kesho ninyi mtaibuka washindi. Vizuri sana. Narudi kwako Bwana Tani Tatu.
Naam.
Hem, niambie ni wachezaji gani ambao ungependa kikosi cha kesho wawepo kwa ajili ya kuhakikisha wanailetea timu yenu ushindi?
Yaani kihalisia siwezi nikajua mchezaji yupi yuko vizuri, ameamka vizuri, yupi atakuwa yuko katika afya sahihi.
Tuwashumu wote wameamka vizuri kabisa na wana afya zao nzuri.
Kocha ndo anayejua mchezaji yupi atampanga kutokana na jinsi gani alivyo perform kwenye mazoezi. Ndo atajua huyu atafiti hapa, huyu atafiti hapa, huyu atafiti hapa.
Labda hujanielewa ngoja kwanza Bwana Tani Tatu.
Unaweza nimeshakuelewa na nisikiliza sasa.
Nisikilize nikuhoji vizuri.
Nimeshakuelewa.
Ndio?
Wale ni wachezaji wote wamesajiliwa 30 na wote wanatakiwa kucheza.
Ndio?
Kwa hiyo ile Simba yote iliyosajiliwa pale mimi na uhakika yote ni ya ushindi.
Vizuri sana. Lakini kwa mshabiki anakuwa anafahamu mchezaji gani sahihi na mchezaji gani si sahihi.
Mimi
Lengo la kukuuliza nilikuwa nataka nijue.
nadhani nakwambia nimeshakuelewa. Wachezaji wote kwangu ni sahihi waliosajiliwa kwenye ile klabu na wote ni wazuri. Kwa mchezaji yoyote atakayeingia uwanjani na uhakika atatuletea ushindi. Ni kwa sababu nimeshakwambia Yanga ni timu ya kawaida.
Asante sana. Asante sana ndugu watazamaji, kama ulivyosikia hao ni washabiki wa timu mbili tofauti ambazo ni timu pinzani sana hapa nchini. Nazungumzia Simba na Yanga African. Kama ulivyoona wamejieleza.
Wameongea na hayo ndio wanayoyategemea wao. Tutizame kesho itakuwaje. Kutoka hapa Makambako, mimi naitwa Juma na ripoti kutoka Makambako TV. Asante sana.